Kuingia mimi nilipoteuliwa kwa mara ya kwanza, mara ya pili kama waziri katika sekta hii, kulikuwa na manunguniko mengi sana kuhusu waamuzi. Zipo timu kadhaa ambazo zilikuwa zikilalamika kwamba pengine timu fulani au klabu fulani zinabebwa kutokana na maamuzi ambayo yasiyokuwa yanafaa. Tulifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba hili tumeliweka sawa. Hatukuwatangazia Watanzania tumefanya nini, lakini tulikuwa tayari kama wizara kuhakikisha kwamba pale ambapo mwamuzi anatoka tunamfuatilia kwa karibu sana kujua anafanya nini, shughuli zake. Na mimi pengine nilikuwa waziri wa kwanza kuhakikisha kwamba ninawaita waamuzi wote. Niliwaita waamuzi wote na nikawataka shirikisho la mpira wa miguu kukaa na waamuzi na kuzungumza nao, kufanya nao semina. Na tukaweka mikakati migumu kidogo kuhakikisha kwamba iwapo tutathibitisha kuna mwamuzi ameshiriki kwenye vitendo vya rushwa au vitendo ambavyo tunaona kabisa vinakiuka maadili, tutachukua hatua kali sana. Na sio hilo tu, tukaweka utaratibu wa kuwafuatilia waamuzi pale wanapotoka majumbani kwao, wanapofanya shughuli zao. Sisi tupo kama serikali tunaangalia wamekwenda wapi, wamekutana na nani. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo tulikuwa tukiyafanya kuhakikisha kwamba mambo tumeyaweka vizuri, na ndio maana ukaona ligi ikamalizika kwa ufasaha kabisa. Lakini kama serikali tukasema pamoja na kwamba tumekuwa tukifanya ufuatiliaji huu, basi tujipange vyema tuweze kuona ni namna gani tutatumia vyuo vyetu tulivyo navyo vya michezo kuhakikisha kwamba tumeviboresha, na tutumie vyuo vile pamoja na baadhi ya maeneo yetu kutoa mafunzo mbalimbali ya mara kwa mara kwa waamuzi. Mwaka huu nilifanya kikao na baadhi ya waamuzi wakubwa kabisa duniani akiwepo Colin yule aliyekuwa mwamuzi akichezesha kwenye mashindano mbalimbali ya dunia na kule Mzee Kipara na Ulaya.
Mzee Kipara.
Kwa hiyo nimefanya naye mazungumzo kuona ni namna gani baada ya kombe la dunia watakuja kutusaidia kutupitisha katika maeneo mbalimbali ili waamuzi wetu waweze kujua ile misingi na maadili ya waamuzi unapokuwa uwanjani. Ukiachana na hilo, pia Mheshimiwa Rais mwenyewe ametoa fedha nyingi kuhakikisha kwamba tunaboresha chuo chetu, chuo cha Malya, ambacho chuo hiki ni chuo cha michezo ambacho tunakwenda kukijenga katika viwango ambavyo vitakuwa vya kisasa zaidi. Katika maeneo yale tunategemea kuhakikisha kwamba tunatoa mafunzo mbalimbali kwa waamuzi ya mara kwa mara ili waweze kujua ile misingi, lakini tunataka tuwasaidie waamuzi. Tunazo fedha kidogo kama serikali kuhakikisha kwamba tunakwenda kuwasaidia waamuzi wetu. Tukiachana na kuwepo kwa chuo hiki ambacho tunacho nchini Tanzania kule kanda ya Ziwa, lakini tunataka waamuzi pia tuwapeleke na nje ya nchi kwenda kuwapa mafunzo. Kwa hiyo sisi kama serikali tunaendelea kujipanga ili kuhakikisha kwamba hili tumeliboresha na tumeliweka vizuri kabisa ili Watanzania waweze kunufaika na kila mmoja wetu aweze kupata haki yake. Anayecheza vizuri apewe haki yake, anayeshinda ashinde kihalali. Na sisi ndio tunatamani tuone mambo haya, kwa sababu wakati fulani mkibebana bebana sana mtapata timu ambazo haziwezi kwenda kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Na huo sio utaratibu wangu. Mimi nataka nione anayefanya vizuri ni yule ambaye amejiandaa, sio yule anayebebwa na marefari au anabebwa na mtu fulani. Hiyo kwangu kidogo nilishasema kwamba hili sitaki kuliona linatokea katika wizara hii.